Ambao walicheza kule Chamazi dhidi ya Azam FC. Tangu hapo amekuwa akisimama kukaimu nafasi ya kocha mkuu akichukua majukumu ya kukinoa kikosi cha African Lyon. Suleiman Matola, kocha msaidizi wa Lipuli Football Club ambaye anakuja tena Dar es Salaam kuja kutafuta alama baada ya majaribio yake kadhaa kushindikana kuja kupata point katika ardhi ya Dar es Salaam. Anakuja kujaribu tena dhidi ya African Lyon katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Nini ambacho anaweza kuvuna? Tusubiri na kuona kitu ambacho kinaweza kujitokeza. Kikosi cha African Lyon leo kimeanza na mlinda mlango Douglas Kasebo, wakati safu ya ulinzi ikiundwa na Kasim Simbaulanga, Emmanuel Simwaza, Agustino Samson, Daudi Salum Mbweni na kiungo kihudumiwa na Awadhi Juma Salum na Ismail Gambo. Safu ya ushambuliaji na Haruna Moshi na Kasim Mdoe. Kabumbu inaanza uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Mchezo kati ya African Lyon dhidi ya Lipuli FC kutoka kule mkoani Iringa. Gambo weka huku kwa Kasim Simba Ulanga, jaza majalo ndani huku. Kasim Mdoe, Moshi amekaa mbele ya mpira Awadhi Juma Salum, wakati akijivuta Haruna Moshi Shaban. Haruna! Nyani mkongwe amekwepa mishale mingi, na ndivyo ambavyo anavyoonyesha Haruna Moshi Shaban. Ama kweli iso kongwe haivushi. Anaweka mpira kambani kwa African Lyon na kuwafanya Lyon kupata bao la kuongoza katika uwanja wa nyumbani dhidi ya Vana Paluhengo Lipuli FC. Kona ambayo inakwenda kuchongwa na Ali Abdul Karimu Mtoni Sonso. Weka kona moja ndani kule, cheza kwa kichwa na watu wawili, kuja naongezewa tena kasi. Kaa vizuri Ibrahim Job. Miraji Athman. Haya, Miraji Athman tena cheza 1-2 lakini anakaa vizuri Ismail Adam Gambo. Moshi. Kasimu Mdoe anadhibitiwa na wanachukua umiliki wa kabumbu vijana wa Lipuli. Norbert Lufunga weka mpira mmoja pembeni huku sasa kwa Saif Abdallah Karihe, nini atafanya? Weka mpira mmoja ndani huku sasa, nini? He, anaambiwa sasa unaweza piga. Miraji Athman weka kona moja ndani huku, naondoshwa. Sasa utarushwa kuelekezwa African Lyon, kwenda kurusha tena Miraji Athman. Samson anaukosea Kasimu Mdoe, anaucheza William Lucian kimakosa. Kasimu Mdoe! Kasimu Mdoe anatanua uongozi wa African Lyon uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Sasa unaweza ukasema Simba wa Afrika wameamka. Haijulikani ni kutoka usingizini ama kutoka maradhini, lakini ukweli kwamba wameamka. Mabao mawili ya kipindi cha kwanza yanayofanya African Lyon kuongoza kwa mabao 2-0. Bao la pili liko kimiani na Kasim Mdoe baada ya uzembe wa kiulinzi William Lucian kuondosha mpira vibaya na ukamkuta Kasim Mdoe ambaye hakutaka kufanya kosa. Haruna Moshi Shaban weka mpira mmoja pembeni kule sasa kwa Khalfan Baruku Twenye, nini atafanya? Jaza majalo ndani huko Twenye, weka gongo kichwa na Kasim Mdoe anaukosa. Bado Kasim Simba Ulanga, Ismail Gambo, Daud Salom, Haruna Moshi Shaban, bado anakwenda Haruna. Haruna anatema Ahmed Yusuf, bado weka tena ndani kule. Awadhi Juma, Juma Iso Rashid, Ali Mtoni jaza majalo ndani huku. Bado Miraji Asman cheza vizuri. Karihe! Goal kick. Jaribio zuri sana amefanya Saif Abdallah Karihe. Kasim Simba Ulanga. Weka mpira moja Haruna Moshi Shaban, mpira moja mzuri kwa Awadhi Juma anakwenda. Zawadi Mauya weka mpira moja huku. Karihe! Saif Abdallah Karihe ni mthubutu. Simwanza. Awadhi Juma. Haruna Moshi Shabani yuko pembeni kule, Khalfan Mbaruku Twenye kigozi na amewekewa. Kuna mtu atapita ataekewa? Hapana. Anacheza na Haruna Moshi Shaban, anaekewa tena Khalfan Twenye. Jaribu kuweka huko kwa Mdoe, lakini mwamuzi Ahmad Saif Mbaraka anasema inatosha kwa kipindi hiki cha kwanza. Kassim Mdoe ambaye bao lake alilofunga limekuwa ni la pili, akipiga mithili ambaye anaua nyoka, akiandikia bao la pili. Mimi ninavyojua ukipiga sarakasi ile inayofuata unapiga kinyume, lakini yeye aliishia kupiga ile ile. Kassim Mdoe. Lakini bao la kwanza ambalo lilikuwa ni la mkwaju foul la Haruna Moshi Shaban likiwa ni jingine ambalo wamepata African Lyon kwa dakika hizi 45 za kipindi cha kwanza hapa uwanja wa Uhuru Dar es Salaam katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania Bara, African Lyon wakiwakaribisha Lipuli FC Vana Paluhengo kutoka kule mkoani Iringa ambao wamekuja kusaka alama tatu nyingine. Anakwenda kuanzisha kabumbu mwamuzi Ahmad Saif Mbaraka kutoka Pwani kuashiria kuanza kwa ngwe hii ya pili ya mchezo huu katika uwanja huu wa Uhuru Dar es Salaam. Tenga mpira mmoja huku, kaa vizuri vijana wa African Lyon. Haya, ni atafanyika ndani kwa side netting. Mabadiliko yanafanyika na anakwenda nje Po Nonga ambaye ni mshambuliaji wakati wa Lipuli na nafasi yake inachukuliwa na Andrew Raymond. Mauya ile sijui ameondosha Steven Sylvester ama amepiga krosi, na hata mwalimu wake Seleman Matola anajaribu kuhoji ni kitu gani ambacho alichokifanya. Awadhi Juma anachukua umiliki wa mpira sasa, weka pembeni huku kwa Kassim Mdoe, kibendera kiko juu dhidi yake kuashiria kwamba ni offside. Mabadiliko yanafanyika kwa upande wa Lipuli. Saif Abdallah ile Novat Lufunga anakwenda nje. Athman tena jaza Majalo ndani huku anakwenda juu mlango anauparaza, bado Kenneth weka ndani kule, free header and what a miss. Weka pembeni huku kwa Daud. Haya, Adam Omari, mawasiliano yalikuwa sio mazuri au hayakukaa sawa sawa baina ya Adam Omari na Kassim Mdoe. Simba Ulanga kwanza anakamata mlinda mlango Mohamed Yusuf. Kenneth Abeid weka kwa Saif Karihe, jaribu kupiga baskeli zile, amepita Ali Mtoni lakini amegairi. Karihe anamwambia fresh blaza, haina noma la nini blaza. Leo kwa bahati mbaya kwake yote anakwenda nje.
Kassim Mdoe anajaribu kuingia kwa kasi sasa. Mdoe weka kona moja ndani kule, anataka kuingiza mwenyewe huyu, lakini kamata Mohamed Yusuf. Ibrahim Job. Zawad Mauya anakuwa ni mtu wa mwisho kuugusa mpira huu kabla ya kipenga cha mwisho cha mwamuzi Ahmad Saif Mbaraka kutoka Pwani kutamatisha dakika 90 za mchezo wa soka Ligi Kuu Kandanda Tanzania Bara, Uwanja wa Uhuru Dar es Salaam, kati ya wenyeji African Lyon, Simba wa Afrika chini ya Adam Kipatacho dhidi ya wageni wao Lipuli FC.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.